Kanisa Nchi ya Ahadi tuna miongozo kila mwezi, na mwongozo wa mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza mwongozo ulikuwa bidii, mwezi wa pili mwongozo ulikuwa tatu, I mean ulikuwa kazi. Mwezi wa tatu mwongozo wetu ni saikolojia ya pesa. Inabidi tujifunze saikolojia ya pesa. Kwa nini? Kwa sababu mwaka wetu sisi ni viwango kiroho na viwango kiuchumi pia. Kwenye uchumi fedha huwezi ukaiacha mbali. Kwa hiyo kwenye saikolojia ya fedha, ukijua pesa ina masikio, ukiita inasikia. Fedha ina miguu, ukiituma inakwenda. Fedha ina hisia, ukiiheshimu itakuheshimu zaidi. Lakini fedha pia usipoiheshimu na yenyewe haiwezi kukuheshimu. Kwa hiyo ni saikolojia ya fedha ambayo tukijifunza, tukifahamu inakuwa vizuri zaidi. Kanisa Nchi ya Ahadi liko Mapinga kwa Kibosha. Kuna vitu vile unaweza kushuka kwa Kibosha au kwa Shehe. Pale tukiuza Nchi ya Ahadi wapi wanakuleta, na ukikanyaga Nchi ya Ahadi maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzo. 2024 kiroho viwango, uchumi viwango.